Kwanza kuwaunganisha Wanakagera wote, tuwe wamoja, tupendane, tuheshimiane na tushirikiane, tusigawanyike vipande vipande au makundi makundi. Kama kuna jambo nitalipigania kwa nguvu zangu zote ni umoja wetu, mshikamano wetu, muungano wetu, kwa sababu kwa namna yoyote iwayo sote tunahitajiana.
Ninaripoti moja kwa moja kutoka roundabout ya Rwamishenye hapa manispaa ya Bukoba, na tukio kubwa ambalo linaendelea hapa leo ni tukio la kutambua mchango mkubwa ambao ameutoa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kagera Hajjat Fatma Mwassa, lakini zaidi pia kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuleta miradi mikubwa ya maendeleo ambayo inaendelea kufanyika katika mkoa wa Kagera, ikilenga zaidi kuboresha maisha ya wananchi na wakazi wa mkoa wa Kagera. Kwa hiyo leo wananchi wa mkoa wa Kagera wakiongozwa na kundi la Kagera Mpya Bendera Mbili wanatambua mchango wao na wanatoa tuzo, na zoezi linaanzia hapa katika roundabout ya Rwamishenye ambako bango kubwa linazinduliwa, lakini pia dua itasaliwa hapa na sala itasaliwa hapa kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania na shughuli nzima ya leo, na baadaye shughuli itaendelea katika ukumbi wa shule ya Bukoba Sekondari ambako hafla ya kutoa tuzo itaendelea kule.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufanya kazi nzuri kwa Watanzania wote, pia na kwa kukuleta wewe ambaye umefungua au umeufungua mkoa wa Kagera na kuwa mstari wa mbele kuleta maendeleo katika mkoa wetu. Zaidi ya yote ni kukuombeeni sala na dua na kuweka kumbukumbu ya kudumu ili kila anayeingia mkoa wa Kagera aweze kuona bango lenye picha zenu, ikiwa ni kutambua juhudi kubwa zinazofanyika kwa kuleta maendeleo ya mkoa wa Kagera na Tanzania kwa ujumla.
Baada ya hotuba hiyo, mkuu wa mkoa alizindua rasmi bango hilo ambalo lipo katika makutano ya barabara, yani roundabout ya Rwamishenye. Baadaye matembezi ya takriban kilomita 5 kutoka kwenye roundabout ya Rwamishenye ambako zoezi la kuzindua bango hilo lilifanyika yalichukua nafasi yakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Kagera Hajjat Fatma Mwassa, ambaye aliongozana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kagera, lakini pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bukoba mjini, madiwani mbalimbali ambao walifika, katibu tawala wa mkoa, wakuu wa idara mbalimbali na vyombo vya ulinzi, na kuelekea katika ukumbi wa Bukoba Sekondari ambako hafla ya utoaji tuzo ilifanyika. Baada ya safari ya takriban kilomita 5 kutoka kwenye roundabout ya Rwamishenye, mkuu wa mkoa wa Kagera pamoja na msafara wake mzima pamoja na wananchi ambao walifika kwa ajili ya tukio hilo wanafika katika ukumbi wa shule ya sekondari ya Bukoba na hafla ya utoaji tuzo inafanyika katika ukumbi huo. Zoezi linalotangulia ni zoezi la kumvalisha mkuu wa mkoa Hajjat Fatma Mwassa vazi rasmi la kitamaduni kwa tamaduni za Kihaya, na anakabidhiwa nyenzo ambazo anazitumia kwa ajili ya kazi yake ya uongozi katika mkoa wa Kagera.
Kwa
Ni shujaa wa Kagera, amemwandalia jembe la asili Rutema Nkeke, bimaana ya kwamba ndio humaliza kwekwe katika maeneo ya shamba. Kwa hali hiyo, mama amepewa kibali amalize kwekwe yote mkoa wa Kagera.
Zawadi za makundi mbalimbali zinafuatia. Anapokea zawadi kutoka makundi mbalimbali yaliyowakilisha kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kagera. Na baada ya zoezi la zawadi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kagera Hajjati Fatma Mwassa anapokea tuzo ambazo zimeelekezwa kwake pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Uweze kunukia. Asante sana fundi Nadia, ametoa zawadi.
Mkoa wa Kagera, kazi iendelee.
Asante sana shehe. Tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Jambo kubwa la kufurahisha na jambo la kusisimua katikati ya tukio hilo la kihistoria katika mkoa wa Kagera ni simu ambayo ilipigwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa, ambaye alipiga simu katikati ya tukio la utoaji tuzo katika ukumbi, na simu hiyo inapokelewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kagera Hajjati Fatma Mwassa, na Mheshimiwa Waziri Mkuu anazungumza na mamia ya wananchi waliojitokeza kushuhudia utoaji wa tuzo hizo.
Halo,
Halo,
ndiyo mheshimiwa.
ninasema ninawapongeza sana Wanakagera kwa kitendo chao cha kuamua kumpongeza huyu mkuu wa mkoa.
Tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ni matendo ya wachache sana wanaothamini mchango wa watu na hasa viongozi wa serikali. Tumezoea maeneo mengine kazi ni kuwasema tu viongozi wa serikali, lakini wana Kagera mmeonyesha mfano mzuri sana wa kumpongeza mkuu wenu wa mkoa. Ujumbe wenu huo hautaishia kwa mkuu wa mkoa peke yake, bali pia unawatia hamasa ya kufanya kazi watumishi wote wa ofisi ya mkuu wa mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi kwenye halmashauri na wakuu wa idara zetu kwenye halmashauri. Naamini baada ya tukio hili sasa kazi itakuwa ni mtindo mmoja na kazi iendelee. Nimefurahi sana pia kusikia kuwa Wanakagera mmeamua kumpongeza rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nampongeza kwa sababu amemleta kiongozi ambaye sasa anakidhi matamanio yenu kwa kusimamia vizuri miradi yenu. Mtakumbuka siku ya Bwana Bahaya nilisema ubunifu wenu muendeleze, na nikamtambua yule kijana mbunifu yule mwanakagera mwenzenu anayekaa nje yule Kimodoi, kwa ubunifu wake. Nimeona kwenye mitandao ameandaa kipango akajua ameweka kibali fulani na anahamasisha Wanakagera wote kukuunga mkono wewe. Hongera sana, naomba mfikishie salamu za hamasa hiyo kwa Wanakagera.
Baada ya zoezi zima la utoaji tuzo, zinafata hotuba mbalimbali.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitasema ukweli hapa, umegeuza siasa zetu za wilaya ya Bukoba mjini. Naomba uchukue salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais kwa kazi ambayo umeifanya Mwambie Mheshimiwa Rais tunakushukuru sana kwa kuteuliwa kuja kuwa mkuu wetu wa mkoa wa Kagera. Na sasa hivi kwa kazi ambayo umeifanya hasa kwenye wilaya yetu ya Bukoba mjini, hapa watu wote wako nyuma yako na wanakushukuru sana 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 sana.
Mgeni rasmi mwenye shughuli yake, mkuu wa mkoa wa Kagera Hajjati Fatma Mwassa, anapata nafasi ya kuwashukuru wananchi wa mkoa wa Kagera na wananchi waliojitokeza katika hafla hiyo ya utoaji wa tuzo.
Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru ninyi nyote kwa kuacha shughuli nyingine zote na kuja hapa leo mahususi tangu asubuhi kumpongeza Mheshimiwa Rais na kumshukuru kwa miradi mingi ya maendeleo anayotuletea, lakini kunipongeza mimi na wasaidizi wangu wote. Kwa kweli nawashukuru kwa namna ya pekee sana. Lakini nawashukuru sana kwa zawadi nyingi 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 sana na za thamani kubwa ambazo mmenitunuku siku ya leo. Hakika sina cha kuwalipa zaidi ya kuombea dua, na inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa kila lililo jema. Namuomba Mwenyezi Mungu asiwapungukie, huruma ya Bwana isiwapungukie, awaongezee riziki halali, na pale mlipotoa hiki mlichonipa mimi paongezeke maradufu inshallah. Nimejawa na faraja ya pekee, na si mimi peke yangu, mimi na wasaidizi wangu wote, kuanzia wakuu wa wilaya na maafisa wengine wote ambao mmetupa zawadi na hata wale ambao hamkutupa zawadi, kwa sababu kazi inayofanyika na mkaisifia na kuipongeza leo hii imefanywa na timu yote, kwa maana ya watu wa serikali, wa chama, wasio wa serikali na wananchi wa Kagera wote kwa ujumla. Kila mtu kuna mchango wake kwenye mafanikio ya mkoa wa Kagera. Na nina hakika nitakapomfikishia salamu hizi, taarifa ya tukio hili, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan naye atasema amefanyiwa mengi, lakini sina hakika, sikumbuki kama hili la kujengewa bango maalumu la shukurani limewahi kufanyika, kwamba likae hapo milele mpaka 2030 atakapotoka madarakani. Kwa hiyo wana Kagera, mmekuwa wa kwanza wabunifu mliofanya jambo la kipekee sana. Nawashukuru sana na ninawapongeza sana. Niwaahidi salamu zenu nitazifikisha na nitazifikisha kwa ukamilifu wake. Lakini pia tuzo nitafikisha na nitafikisha ikiwa salama salimini. Ndugu zangu wana Kagera, kama ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametaka kutuambia ni kwamba wakati wote pongezi na shukrani ni motisha kubwa sana kwa anayepewa. Mimi ni waahidi Mheshimiwa Rais, mimi, waheshimiwa wakuu wa wilaya na watendaji wenzetu wote wa serikali, mmetupa deni kubwa sana la kuwatumikia mara tano zaidi ya tulivyokuwa tukitumika sasa.